Simama, simama. Mpigie simu Buchu. Afu weka loudspeaker. Zungumzeni tu. 100,000 haraka. Nisikilize kwa makini. Wakati wowote unapoomba lazima utegemee majibu. Kama Buchwa amempigia simu Alpha, afu akiongea na Alpha, Alpha amemute. Na ndicho ambacho tunakifanya sisi wa Kristo. Tuna nafasi za kuomba mbele za Mungu, lakini hatuna nafasi za kupokea hayo majibu. Na kupokea majibu ni issue nyingine ya meditation. Kwa hapo ukiangalia ni kwamba Buchwa anazungumza na Alpha. Wanazungumza, wanaongea vizuri kabisa. Bwana una 100,000, anambia ndio nayo. Na shida ya mafuta, anambia sawa nitakupa. Na Mungu pia yuko hivyo hivyo. Anatamani sisi tukiomba, tukipeleka maombi yetu mbele zake, pia Mungu ayajibu hayo maombi. Shida kubwa sisi hatuna uwezo wa kusikia. Kwa mfano tukiita watu kuomba hapa, watakuja tutaombea. Alafu tukiwauliza umesikia nini kutoka kwa Mungu? Hamna atakayejibu. Mara nyingi meditation zozote huwa zinakulead kwenye trance. Ukishapeleka maombi yako kwa Mungu, anza kutafakari kwamba Yesu yuko mahali hapa. Wakati ukiwa unatafakari, kuna mawazo mengi yatakuwa yanakuja. Unaweza ukawa unatafakari kwamba Mungu yuko mahali hapa. Mara yule mtu wa vikoba sijui ndo atanipigia sasa hivi. Mawazo yote yakiwa yanakuja yaache yaondoke. Usipingane na yale mawazo. Mawazo yakija yaache aje afu yaondoke. Endelea kutafakari kwamba unamuona Yesu mbele yako. Na kitu ambacho ni cha msingi sana, labda umejaribu kuchukua labda ombi lako la kazi na kusilaba kwenye hii kazi ni hame au nisihame. Unakuwa umepiga magoti, unamsihi Mungu. Mungu, kwa jina lako takatifu na kusihi sasa, ninaruhusu uniambie nihame au nisihame. Kipindi chote hicho ni mawazo yatakuwa yanakuja. Lakini ghafla binvu, inawezekana ndani ya dakika moja au ndani ya dakika mbili, kuna picha itagota kwenye spirit yako. Yamkini ni sauti itagota kwenye spirit yako kwamba ile kazi unatakiwa kuondoka. Mara nyingi sana watu ambao wana meditate ndio watu wanaopokea majibu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukawa unaomba, lakini tengeneza muda pia wa kufanya nini? Wa kumeditate. Mara nyingi ukiwa kwenye kutafakari, kuna sauti au kuna video inapita kwenye kichwa chako. Na sio rahisi, inahitaji moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka ni display mfano mzuri sana. Yai nimelichukua kama ahadi juu ya maisha yako, kama wito wa maisha yako. Mara nyingi sana Mungu huileta ahadi kwenye maisha yako. Na yamkini Mungu anakuambia kwamba utakuwa mtumishi mkubwa sana, utakuwa mfanyakazi mzuri sana, utakuwa mfanyabiashara bora sana. Na hiyo ahadi huwa ina muda wa kuexpire. Kwa hata yai lenyewe lina muda wake wa kuexpire. Na Mungu akishaiweka hii ahadi ndani yako, watu wengi sana wakishapewa ndoto ndani yake kwamba atakuwa mtumishi mkubwa, anaondoka anaenda kufungua huduma. Umeona ile yai? Nimelipasua. Maana yake ukiahidiwa na Mungu usianze moja kwa moja fanya kitu ambacho Mungu hakuahidi. Maana kama ni yai au kama ni huduma, utaenda utaanzisha huduma yako, na kitu ambacho kitafanyika watu hawatakuja. Kama ni biashara, na yamkini una hela, Mungu akamwambia bwana utakuwa na maduka mazuri, ukachukua milioni zako 50, ukaandaa duka lako ukafungua, watu hawatakuja. Kwa nini watu hawaji? Kwa sababu inahitaji mchakato. Angalia hili yai nimelivunja, lakini sijui nitalifanyia nini. Manake kwenye kila ndoto ambayo umeiota ndani yake kuna ishu ya mchakato. Ukishapokea ahadi, hiyo kwa njia yoyote, hata kama ni kwa njia ya nabii kakupa hiyo ahadi, kitu cha kwanza unatakiwa uiweke kwenye sufuria. Sufuria ndio mwili wako. Ahadi yoyote ikisha kuja, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuifanya ni kuiweka ndani yako na kumsihi Mungu kwamba hiyo ahadi ikawe timilifu. Na kitu kingine cha pili unachotakiwa kukifanya, hakikisha unatia maji. Maji ni nini? Maji ni Roho Mtakatifu.
Pamoja na ndoto yako kuwa ndani yako, pamoja na ndoto yako kuwa kwenye sufuria lako, hakikisha kuna maji na hayo maji yanachemka. Bwana Yesu asifiwe. Ukishamaliza kutia maji, make sure tafuta jiko. Jiko ni madhabahu. Jiko ni madhabahu. Sasa kuwa makini kwenye madhabahu. Kuna madhabahu za nguvu za giza, kuna madhabahu za Mungu na kuna madhabahu za watoto wa mjini. Sasa wewe hapo ni juu yako namna gani utaweza kuchagua madhabahu iliyo kamili. Kwa sababu madhabahu ambayo ni kamili itafanya hicho kitu kilichoko ndani yako kikawe halisi. Na nisikilize kwanza, kama ukatia kwenye sufuria alafu hujatafuta madhabahu, maana yake hiyo ndoto itakuwa moyoni mwako, lakini hakutakuwa kuna eneo la madhabahu. Kuna watu wengi sana ambao wanasema watumishi wote hawafai, mimi niko zangu online. Sawa, uko online, lakini kuna umuhimu wa kutafuta madhabahu halisi. Wewe jiulize, hivi katika madhabahu zote hamna madhabahu ambayo ni halisi? Lazima ipo. Sasa ukishapata hiyo madhabahu, kuna kitu kinatokea. Nimechagua mayai hapa. Madhabahu itaanza kutoa moto, na wewe ukiwa umekaa kwenye hiyo madhabahu. Shida kubwa, ukiwa unasubiri ule wito wako ulioko ndani yako upate breakthrough, huwa kuna vitu vingi sana huwa vinatokea. Umekaa kanisani, unashangaa ulikuwa na boyfriend wako, boyfriend wako ndo amepata mchumba mwingine na anafungia ndoa kanisani. Unaanza kuangalia hapa, bora niondoke. Mtumishi alikuwa anakutafuta, lakini sasa hivi hakutafuti tena. Kumbuka kuna waumini wengi ambao ni watoto. Wewe umeshakuwa. Sasa mtumishi mbona nitafute sana, bora mimi niondoke. Kuna mambo mengi sana huwa yanatokea ukiwa kwenye eneo la kusubiri. Lakini kumbuka, madhabahu tayari imepashwa moto. Kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako. Masomo yanayofundishwa na kila kitu kinachofanyika kwenye ile madhabahu, manake wana purify kitu kilichoko ndani yako. Kama ukichagua madhabahu isiyo sahihi, ukiweka sufuria lako, moto hautatoka. Madhabahu ambazo ni sahihi ndio ambapo moto unatoka. Ukiwa umeketi, watumishi wa Mungu wakiendelea kufundisha neno la Mungu, ile ahadi ndani yako inaanza kujengeka. Itafika kipindi ule moto umeshakuwa tayari. Nisikilize, mayai huwa yanachemka kwa muda wa dakika 15, si ndio? Maana dakika 15 tunataka kuyatoa hayo mayai. Kwa hiyo una dakika 15 za kwako wewe katika wito wako. Sasa hizo dakika 15 za kwenye mayai kwako wewe ni dakika ngapi? Ikifika muda wa dakika 15 utaenda kuyaipua mayai. Sasa kipindi hichi ndio ambapo watesi wako wanaandaliwa meza, ambapo ndio kipindi ambacho watesi wako wote huwa wanaandaliwa meza. Na ndio kipindi hichi ni kipindi kizuri sana. I feel the power of God. Jesus. Kuna watu wengi sana wako kwenye hii eneo, wamevumilia kwa muda mrefu. Umeshapakua mayai. Ni kipindi ambacho ule wito wako unaanza kuona ukuu wake. Make sure unakiandaa.
Na ndio hapo Mungu anaandaa meza mbele ya watesi wako. Ukishaandaa namna hii, kumbuka usimsahau mchungaji wako. Ita na watu ambao walikuwa wanakusaidia kwenye maono yako. Kuna kitu kimeongelewa kwenye Mhubiri mlango wa 10 mstari wa 7. Anasema ninaona watumwa wakipanda farasi. Manake ni nini? Manake watu wasiostahili. Lakini anasema wakuu wakienda kwa miguu. Mimi ninachoamini, as long as umeamua kung'ang'ana na madhabahu, kuna kitu Mungu anakifanya kwenye maisha yako. Jatakaramasokorabazeke rekazatarabazakarea etalamandokora. Yes, ninaona upako unashuka sasa. Upako ni kwa ajili ya kukutengeneza, kwa ajili ya maandalizi ya kitu ambacho Mungu anataka kukifanya ndani yako, kwa ajili ya maandalizi ya kitu ambacho Mungu anakifanya ndani yako. Rekazoto rabazekea, rekazoto korabazekea, rikazata ya mando koraba, rekazakara mando kozaka, rekazata kaya mando koza. Hebu mshukuru Bwana.